Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Mtu anomjali, akipata mtu anojali hisia zake, naam, na hasa akiwa akapigika huko anakotoka, aidha mjane au alisalitiwa sana huko, au sio? Akipata pale sasa, kwa mambo hayo mwanamume itakuwa rahisi sana kumrekebisha mwanamke tabia, na mwanamke rahisi sana. Lakini kama hivyo vitu vikukosekana, huwezi kumrekebisha mtu tabia. Lakini wepesi wa kurekebisha mwanamke au mwanamume tabia, mbali ya haya niliyozungumza, lakini mwanamume au mwanamke atapata urahisi zaidi ikiwa yule mke au mume toka nyumbani alilelewa vizuri, tabia njema, jinsi ya kuzungumza na mtu, asitoe maneno mabaya, asiwe na matusi, akiwa na tatizo ende wapi, kama alifundwa vizuri na akamuona hasa mama na baba yuko hivi, mwanamume na mwanamke kwenye ndoa atapata zoezi jepesi sana. Ndio maana hata katika ndoa tunaambiwa tunkahul maru, anaolewa mwanamke kwa mambo fulani fulani, idadi ya watu manne sijui sita, lakini moja nasabu. Nasabu ndo kila kitu. Lakini sasa hivi mtu akishakumwona mtu katika Facebook, YouTube, Twitter,
Kaona figa tu kachukua.
Basi kumbe sie
figa, hapana, huyu mtoto mie sitoboa.
Tabia sio.
Kumbe tabia zinakuwa watu hawaoni kwa YouTube bana.
sizo.
Watu wanaona kwa kutizamana, kutizama silsila, familia yake inaendaje na lakini sasa hivi hicho kitu hakuna. Wazee wamewekwa chonjo kule. Imekuwa baada ya siku mbili tena talaka yangu.
Wanaonekana vidingi.
Yes.
Sawa, kwa sababu tunazungumzia kutofautiana ama kulingana kwa tabia kunavyoathiri ndoa.
Kwa tabia.
Inawezekana mwanamke au mume wakawa na tabia ya kupeana zawadi, kumpa mmoja, lakini mwingine akawa hana hiyo tabia.
Ndio.
Au mwanamume anaweza kuwa anashangaa ndani ya nyumba, hata kama mahitaji ya ndani mwanamke haombi yale mahitaji ya ndani, pia haombi, anasubiri mume labda afanye maamuzi. Hii ni nini?
Kwanza tuanze hapo mwisho. Kuna katika tabia za watu kuna watu wanaitwa avoider. Inawezekana mumewe mkali sana, inawezekana mumewe masimbulizi sana, kwa hiyo mpaka anakuwa na tatizo anashindwa kumwambia, au hawajazoeshana tabia ya kuambizana, hilo tatizo. Lakini wale ambao wanatoa wao zawadi au fedha mume au mke, lakini mwingine hana tabia hiyo, huo ni udhaifu katika mahusiano.
Ndio wametofautiana tabia hawa.
Yes. Na hiyo ukimwona mtu mzito kutoa pesa, wala usifikirie labda kwa hakupendi wewe kwenye ndoa vile, la hasha. Ndio maana napenda sana watu kuwasisitiza watoto hawa wanapokuwa wadogo kuwapelekea zawadi, utaratibu wa kutoa. Sio kila wakati mtu pesa ya skuli tu. Kuna siku unayo pesa mwambie kale kanunue mtindi, kanunue kama unayo. Sio mtoto utamzoesha pesa. Kitendo kile kinamfanya mtu apende kutoa kwa sababu naye anapewa. Au unaweza ukawapa vitu. Apple hili hili lako kipande hichi kampe shoga yako Salma. Toka yuko mdogo mtu anafundishwa utamaduni wa kutoa toa. Believe me or not, tamaduni hiyo inaweza ikaenda nayo katika maisha yake yote. Nitakupa mfano wangu mimi. Napata tabia moja inanitafuna sana, lakini hii nilijengwa kwa nakaa na bibi yangu, kwa nafanya kazi. Tuko mdogo pana kiwanda tu tunaenda kufanya kazi pale. Lakini akaniambia huyu Hassan ana akili huyu. Akija hapa mabaoni huyu ataharibika. Sasa wale mafundi na pana mjomba wangu pale. Muda wa skuli njoo uchukue pesa. Fundi yoyote aliyokuweko pale kwa lemba pale ananipa shilingi 500 mia ngapi ya skuli. Kilichofanyika ni nini baadaye? Wale sio jamaa zangu. Wama wao hawakuoza, watoto wangu kawasomesha, wako vyuo vikuu washaajiriwa. Lakini faida nyingine ambayo iliyonisaidia mie, nimekuwa hadi leo nomjua simjua, akiwa na tatizo lile unafanya nini?
Na support.
Kwa sababu ndivyo jamii ilivyo. Ni mimi nimelelewa na jamii na maisha ya ndoa na mambo mengine yako hivyo.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.